Ujio wa Yesu. Na alipokuja akasema hivi, jamani jamani, tubuni dhambi, mwisho unakaribia, si ndio? Alikuwa akihubiria porini, lakini sauti yake ilikuwa na uwezo wa kufika mpaka kwa watu. Unajua zamani palikuwa na speaker kama hizi, lakini Mungu alikuwa na mekanizmu yake. Mtu anapiga kelele akiwa msituni huko porini, lakini watu wanasikia, si ndio? Teknolojia ya zamani. Lakini sasa hivi teknolojia, yani maana yake upepo ukisema jamani, upepo unapeleka ile sauti mpaka watu wanakoishi, si ndio? Tubuni dhambi, Yesu anakaribu, Mungu anakaribia, si ndio? Sasa Yohana amehubiri kazi hii ya ujio wa Yesu, watu wakaanza kushangaa, mbona Yohana anapiga show ambazo zinamfanya awe tofauti na sisi? Maanake show ambazo Yohana anazipiga sio za kawaida. Jamaa anabatiza, jamaa anahubiri, jamaa anafundisha imani nyingine, wakati Wayahudi wana imani zao. Wayahudi wanashika sheria, Wayahudi ni watu wa kuamini sheria za Musa. Leo hii wanaambiwa hapana, ukiamini kwamba kuna Yesu ajaye ambaye huyo ndiye mkombozi wa ulimwengu, wewe utakuwa salama zaidi. Wao wanamuhoji, wewe Yohana, unawezaje kutuhubiria habari za ujio wa mtu mwingine wakati sisi tunaongozwa na sheria za Musa na Torati za Musa? Watu wakamfuata kwamba je, wewe ndiye Kristo? Amen. Akasema hapana, mimi sio Kristo, lakini huyu ndio Kristo anayezungumzia anakuja. Tena huyu ndiye mkuu zaidi ambaye hata mimi mwenyewe siwezi, sipaswi, sistahili hata kusogelea kiatu chake nikafunga kamba. Kwa hiyo watu wakaanza kujua kuna ajaye, kuna ajaye. Wa kwanza kutangaza kwa habari ya kuna ajaye ni nani? Ni Yohana. Lakini sio Yohana tu, Isaya naye ametabiri kwamba kuna Mwokozi atakuja. Kama ujuavyo, Biblia inasema Mungu hawezi kufanya jambo lolote, lazima kwanza awafunulie watumishi wake, hasa manabii. Kwa hiyo nabii Isaya alitabiri pamoja na manabii wengine ujio wa Yesu. Yesu amekuja duniani tayari. Anateswa, anawekwa msalabani. Msalabani maana yake ni adhabu. Ya zamani swala la kuwekwa msalabani halikuwa jambo geni. Yaani zamani kwa Wayahudi ukifanya makosa, ukiiba, ukikamatwa, unawekwa msalabani, unasulubishwa. Hapo anaitwa watu wengi. Siku hizi nyinyi mnaita adhabu ya kunyonga. Si mnajua adhabu ya kunyonga? Mtu ananyongwa mpaka anakufa na serikali. Si ndio? Zamani hawanyongi hivyo, unawekwa msalabani, unateswa pale, unateswa pale, alafu unaachwa pale pale mpaka unakufa. Ili iwe fundisho kwa wengine wote. Sasa ni jambo la kitaifa, sio jambo tu kwamba mwenyekiti anaamua. Dhambi zako zikiwa nyingi, makosa yako yakiwa mengi, umeiba, umemkashifu kiongozi, umefanyaje, umetukana serikali, unachukuliwa kwenye msalaba, unawekwa juu pale. Ni siku ya kitaifa, wote mnakuwa mnaangalia pale. Sasa kwa sababu taifa la hivi likubwa, sio wote. Kuna vyombo vya habari vinaandika, ndio maana kuna waandishi na Mafarisayo, si mnawasoma? Hey. Natamani ningejua mngepoa kiasi hiki ningeenda zangu Dumila. Nimeacha kwenda Dumila nikijua mtakuwa mnatamani angalau msikie kitu kikubwa. Lakini mlivyopoa inaniambia ningeenda zangu Dumila sasa ningekuwa nashangiliwa vikubwa kule. Amen. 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 Sasa basi, baada ya haya yote kufanyika, kwa hiyo zamani swala la mtu kuwekwa msalabani halikuwa jambo geni. Yesu sio wa kwanza. Na ndio maana hata Yesu wakati anateswa, aliteswa na wezi wangapi? Wezi wangapi? Wawili. Kulikuwa na wezi wawili pale. Ilikuwa jambo la kawaida. Maana yake ile ni mateso makubwa mpaka unakufa. Sasa Yesu naye akafanyika kuwa mbuzi ya kafara. Kama zamani watu walikuwa wanachukua mbuzi na kuisemesha madhambi yao na kuichinja, leo hii Yesu anakuja sasa anateswa kwa niaba ya wewe na vizazi vyako na watakaowazaa baada ya wewe na wengine. Kwa hiyo Yesu anawekwa msalabani, anaanza kuteswa mpaka anakufa. Alafu alipokufa anaenda kuzimu. Wamemzika wakijua wamemaliza, jamaa akaenda kuzimu. Alafu akasemaje? Nimeenda kuzimu, nimemnyang'anya shetani funguo za mamlaka. Kuanzia sasa mamlaka yote nimepewa. Anasema mamlaka ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Kwa hiyo shetani hana mamlaka yoyote. Shetani pale alipo hana mamlaka yoyote dhidi yako, ila wewe ndio unampa nafasi shetani kwamba shetani nitawale mpaka hapa. Shetani mimi kila ninapojiona mimi kwenye uzinzi nimo, kwenye uasherati nimo, kwenye wizi nimo, kwenye mambo fulani fulani nimo. Sasa huko ndio nitawale, ila kwenye mambo mengine kibinadamu huko usiniguse. Kwa hiyo wewe ndio unaamua kumpa uhuru shetani, ila shetani hawezi kulazimisha wewe twende tukafanye jambo fulani. Hapana. Kwa nini hawezi? Kwa sababu alishanyang'anywa funguo za mamlaka. Amen. Kwa Yesu amekufa msalabani, wao wanajua wamemaliza, kumbe misheni yake Yesu ilikuwa haijakamilika. Ili misheni ya Yesu ikamilike, lazima aende kuzimu. Akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka, afu akatoka akarudi kaburini. Akiwa amekaa pale siku ya tatu, mwanaume akatoka kwenye kaburi, akaishinda dhambi, akaibuka tena. Na Biblia ikaandika kwamba ameshinda mauti. Kwa hiyo kuanzia hapo mauti haina nguvu.
Yesu. Amen. Sasa ina maana kubwa, mtu wa Mungu. Yesu kutoka kwenye mauti na kuishinda mauti, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba baada ya kufa wewe hapa duniani, kuna maisha mengine tena baada ya hapa. Wapi huko? Mbinguni. Paulo anasema kama Yesu hakufufuka, hizi habari tuzihubirizo tunazozihubiri hazitakuwa na maana. Lakini kwa sababu wote tunajua, wapagani na watu wa dini, ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Sasa tunao ujasiri wa kuhubiri habari hizi kwamba baada ya maisha haya yapo maisha mengine ambapo huko ndiko Yesu ameenda kuketi kutuandalia nini? Makao. Haleluya. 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 Kwa hiyo sasa, kumbe kifo cha Yesu kina maana kubwa kwako wewe, kwa sababu kimeleta ukombozi kati ya wewe na Mungu. Ulikuwa umepotea, ulikuwa hauna haki tena, lakini kifo cha Yesu kimekupa wewe msamaha wa dhambi. Maanake dhambi utakayoifanya leo, dhambi utakayoifanya kesho, na dhambi utakayoifanya baada ya miaka mitatu, tayari garantia ya msamaha upo. Maadamu pumzi ya uhai unayo, una haki kusamehewa. Ila ole wako pumzi yako ikate kabla hujasamehewa, wewe ni motoni. Na ndio maana sasa unapaswa kuishi maisha matakatifu, kwa sababu haujui ni wakati gani ambapo pumzi ya uhai ndani yako itaondolewa. Kwa hiyo ukishamwamini Yesu Kristo kwamba ni alikufa na kufufuka na amekusamehe dhambi zako, unapaswa kujichunga kuishi maisha yanayompendeza Mungu, ili wakati wote akuitapo uwe tayari kwa ajili ya kwenda kuurithi ufalme wa mbinguni. Amen. Amen. Sasa tuangalie Yohana anachokisema, alafu ni conclude, ni kuache hapo, wala siendi ndani sana, ni kuache tu hapa mara moja. Sasa Yohana kuanzia mstari wa 19 mimi nitasoma, anasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotumwa kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nani basi? Je, u Elia wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu. Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Amen. 23 akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, iosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Wao nao wale walitumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Elia wala nabii yule? Yohana akawajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Wakati huo Yohana anaongea haya, Yesu yuko mjini tayari. Sema Yesu yuko mjini tayari. Kwa Yesu yuko mjini pale, lakini kwa sababu hajafunuliwa kama Kristo, wao hawamjui. Ni sawa sana sisi tuko hapa, anakuja mgeni, alafu hatujui ni nani. Kwa hiyo hajafunuliwa tu. Kwa mwanzo tutampa heshima ya kigeni kigeni, lakini hatujui reality ni nani. Amen. Manake naweza nikaingia katikati ya wagonjwa, wasipojua Nabii Dennis ana uwezo wa kuondoa magonjwa, hawatanipa heshima, hawatanipa nafasi. Lakini nitakapoanza kuponya mmoja mmoja, wataanza kusema wewe u nani? Pengine wewe ni yule, pengine wewe ni yule tunasikia habari zake. Amen. Watu wa Mungu, ni vema sana kuheshimu watu wanapokuja karibu yako, kwa sababu hajafunuliwa ni kina nani. Inawezekana yule ambaye unamchukulia poa kwa sababu ya mavazi yake au kwa sababu ya tabia zake, kumbe ndiye ambaye ametumwa kwako kukuvusha mahali, ila tu hajafunuliwa kwako ni nani. Amen. Amen. Respect people. Waheshimu watu. Unaweza ukashangaa siku moja unaingia ofisini, yule ambaye mlikutana ukiwa na uwezo wa kumsaidia ukashindwa kumsaidia, ndio yuko pale sasa, ndio secretary. Unaacha barua yako ya kazi, anaikunja anatupa kwenye dustbin. Mbona siku kwenye interview ulimdharau siku moja mahali na akakunoti. Respect people. Heshimu watu, mtu wa Mungu. Sema respect people. Respect people. Waluguru mnajing'ata sasa naona. Naona perepeti people sio perepeti. Watu wa Mungu. Wewe hujasikia perepeti hapa. Eti perepeti people sio perepeti. Sina respect people. Sio perepeti people. Perepeti. Chapati people.
Haya, kuna chapati pia. Waheshimu watu. Mimi penda Yohana alipojibu akasema hivi, miongoni mwenu, yani yupo miongoni mwenu atasimama mtu. Unajua hiyo inafanya watu waanze kujiuliza, au ni huyu au ni huyu. Haleluya. Haleluya. Pengine katikati yenu yupo mtu ambaye Mungu amemtuma kwa ajili ya kuletea ukombozi, lakini ninyi kwa sababu hamjalijua hilo, mnachukulia poa. Mtakapofunuliwa kwenu kama huyu ndiye, mkaanza kusema my God, na Ibilisi bwana alikuwa anakaa naye. Kumbe nimetumwa kwenye dunia, ila kwa sasa muda wangu bado nipo kwenu hapa. Nachukulia poa. Safi. Time itafika. Mtakapokuwa mnanunua kingamuzi mtazame, mimi nitakuwa duniani. Sema amen. Kwa amini hiyo imekuwa. Kwa amini yako imekuwa. Mimi wa kimataifa. Sema amen. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Moja ya sababu kwa nini mimi namtreat mtu vizuri yoyote hata aliyekataliwa ni hii. Yawezekana huyo ambaye watu wanampuuza hana kitu cha maana, ni kweli. Lakini huwa nakisema sana hapa kanisani, hasa kwa watu wangu wa karibu. Anakuja mtu hapa kwa sababu ya mavazi yake, muonekano, mnashindwa kumheshimu vizuri. Lakini ukweli kwamba yeye hana chochote kusaidia, hana pesa kupatia, hana msaada wowote kwako, lakini nyuma yake kuna mtu mmoja wa maana sana ambaye ukimtreat vizuri huyu ambaye hana maana leo, atamwambia yule, kuna sehemu nimeenda umenipokea vizuri. Yule atasema hivi, hebu twende nikapaone. Atamleta mtu hapa mwenye majibu yetu. Okay, naona tunahitaji madirisha, tunahitaji vitu gani vingi vingi vingi. Wewe una uwezo wa madirisha yote, huna kwa sasa. Hata upambane vipi. Umejitahidi sana madirisha mawili matatu. Yaani wakati upambane vipi huwezi kunipatia madirisha yote, huwezi. Lakini kuna mtu anaweza kaja hapa, anajuana mtu ambaye ana uwezo wa kutupatia madirisha yote. Sasa wewe unamchukulia poa, kumheshimu, kumtreat vizuri, kumjali. Anaondoka hapa anasema hivi, watu wenyewe hawana hata upendo, watu wenyewe wapo hapo tu. Hata ibada ikiisha hata wakuuliza umetokea wapi, mtu hata akusogelee, yaani unajiona kama unajishtukia shtukia. Yaani ibada ikishaisha tu, hana mtu anayetaka kusogelea kukuuliza dada umetokea wapi. Ah, mimi hata sirudi tena. Kumbe yule mtu nyuma yake ana nani? Sema na muujiza wetu.
Na muujiza wetu.
Trust me. Mimi nimefaidi kwenye maisha yangu haya kwa kuwajali watu ambao mbele za watu hawafai.
Yes.
Unajua wanadamu tuna standard zetu za maisha kwamba mtu akija amevaa hivi, huyu atakuwa wa maana. Mtu akija na muonekano huu atakuwa wa maana. Maadamu haja na muonekano huu, kwa nini? Dada samahani nisaidie, nataka kaka mimi na haraka. Muondoka. Safi. Kuna mahali mtakutana, utaangalia chini hivi. Amen. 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 Respect people. Sema amen. Sema amen. Okay. Tufuatie Yohana. Anasema hivi, Yohana akajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu atasimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza mikidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania, ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohana Mbatizaji. 29 inatueleza sasa ujio wa Yesu duniani kukamilika. 29 anasema hivi, siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama. Neno tazama kwa Kiingereza inasema behold. Sasa behold haina maana ya tazama. Sitaki kwenda huko ndani msielewe. Anyway, kama wasili kitu hapa. Behold ni katika namna ya mshangao, lakini katika namna ya kutambulisha kitu kigeni. Yaani tunasema behold the man is coming. Kwa hiyo yani ni kama alama fulani ya mshangao, lakini pia kutambulisha jambo fulani ambalo ni tukio kubwa. Akasema behold the Lamb of God, yani mwana-kondoo wa Mungu anakuja. Hiyo ina maana yake, uelewe. Hiyo ina maana yake. Haya. Akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja nyuma yangu, ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Maanake Yesu haikuwa mara yake ya kwanza kuwa duniani. Alikuwa duniani lakini kwa mfano mwingine au kwa sura nyingine. Ndio maana Yesu anasema mimi na Baba tu umoja, si ndio? Maana kama Yesu na Baba ni umoja, hakuna siku Yesu ameumbwa. Yesu alikuwa, he was there. Alikuwepo hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Yohana anasema hata kabla yangu alikuwepo. Nyinyi duniani mnamuona hapa. Na ukumbuke mimba ya Yesu na Yohana Zilitungwa majira sawa. Tofauti yake ilikuwa kama miezi, wanatheology labda yako watatuambia, lakini ni kama miezi mitatu tofauti hivi. Lakini bado alianza mimba ya Yesu baadaye nadhani ya Yohana, kitu kama hiyo, au ya Yohana baadaye ya Yesu. Lakini Yesu alikuwepo hata kabla ya Yohana, ila tu hakuwa amefunuliwa kwa namna ya mwili. Amen. Sasa kwa nini? Ngoja nikueleze. Kwa nini Yohana anasema tazama mwana kondoo aichukue dhambi ya ulimwengu amefika? Manake Yohana alikuwa anajua fika kwamba kuna wakati wa ondoleo la dhambi kwa dunia yote utafika. Na huo ndio ambao Yesu atakuja duniani, atateswa, atasulubiwa, atakufa. Baada ya hapo dunia itakuwa na kimbilio. Mtu yoyote ambaye akitaka kusamehewa dhambi, anapokwenda akiita jina la Bwana anasamehewa dhambi. Sasa tutoke huku sasa, kuja kushushia kwenye level ya chini ya mwisho. Sema ehe. Huyu Yesu, hii ndio level ya chini ya mwisho. Yaani mtumishi wote atakayekuja kufundisha maana ya Pasaka ataishia hapa ninapoishia mimi. Huko ataanza. Kwa sababu ataanza akiwa na watu wengine wa aina fulani. Sasa hii ndio level ya mwisho ya chini ambayo utaelewa kila mtu. Okay, Isaya 53. Tutoke huko kote. Isaya 53 mstari wa 4. Yaani ndio level ya chini ambayo lazima uelewe hata kama umefumba macho.
Isaya 53.
Mstari wa 4 mpaka wa 6. Some haraka haraka. Isaya ipo baada ya Mathayo. Kutoka Mathayo unakuja Isaya. Amen. Shangaa mtu kweli anatafuta. Hey. Come on. Soma. Joseph Kurasa hana. Ngoja niwasomee mimi. Na mkitoka hapa mwajulia hali ambao hawajaja wana shida gani? Maana leo ni siku kubwa wasingekosa. Toka tumekosa ndio kuna jambo. Amen. Haya, Isaya 53 hii ndio ambayo inakueleza tafsiri rahisi na nyepesi. Sema nyepesi. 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 Haya, anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa. Amen. Lakini tulidhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu, na amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amen. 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 Nitarudia, anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Sasa nisikilize mimi. Ni hivi, kabla ya Yesu kuja ilikuwa ni haki yako wewe kuaibishwa. Kabla ya Yesu kuja ilikuwa ni haki yako wewe kuwa na huzuni. Kabla ya Yesu kuja ilikuwa ni haki yako wewe kupitia magumu ya kila namna. Kabla ya Yesu kuja ilikuwa ni haki yako wewe kurogwa na ukarogeka. Kabla ya Yesu kuja ilikuwa ni haki yako wewe kuumwa magonjwa ya kila namna bila msaada wowote. Hii ndio tafsiri ya chini ya mwisho. Kwa nisikilize hapa, kama hujaelewa kwingine kote, nisikilize hapa. Kwa hiyo Yesu huyu amekuja kusimama kwenye nafasi yako mbadala wako wewe. Kwa hiyo kama itakiwa ukifanya dhambi upigwe mawe, tunafahamu zamani ukizini, kama ni mwanamke ukikamatwa unafanywaje? Unapigwa mawe mpaka unakufa. Lakini sasa hivi mwanamke akikutwa na jambo kama hilo hapigwi mawe akafa. Kwa sababu gani? Yesu amesimama mbadala wa yule mwanamke. Amen. Kwa hiyo kuna aina yote ya huzuni ambazo ungeweza kuzibeba wewe. Kuna aina zote za mateso ambazo ungeweza kuzibeba wewe. Lakini ujio wa huyu Yesu unabadilisha. Maana Yesu anakaa kwenye nafasi yako wewe. Badala kuliko udhalilike wewe, amekuwa kudhalilishwa wewe. Niambie, kuna kudhalilishwa kwa mwisho kama kuandikwa pale juu ukiwa uchi msalabani. Dunia yote inakutazama na kuona pale. Kuna dhalilisho kubwa kama hilo.
Hapana.
Kwa hiyo pamoja na mambo yote ambayo yanatokea, unaweza kuniambia amedhalilisha, amedhalilisha. Ukweli ni kwamba hujadhalilishwa, kwa sababu kudhalilishwa halisi Yesu alishalipa hiyo gharama. Kwa hiyo huzuni zetu zote Yesu alizichukua. Kwa hiyo ukimwona Mkristo na huzuni, hii tuambie Hajui kazi ya msalaba, kwa sababu kazi ya msalaba ni kuchukua huzuni zetu, ni kuchukua masononeko yetu, ni kuchukua mateso yetu. Maanake katika hali yoyote unayopitia una haki ya kufurahi. Kwa sababu gani? Yesu alishalipa gharama ya hayo. Na ndio maana sasa Paulo anasemaje? Furahini. Tena anasema furahini, si ndio? Maanake furaha yako isipimwe na kiwango cha maisha ulichonacho, furaha yako isipimwe na kiwango cha kazi ulionayo, wala mali unazomiliki. Maanake kama ambaye ana mali anafurahi 60% ya furaha, hiyo ndio mwisho. Hata ambaye hana hata 10 naye anapaswa furahi akiwa na Yesu kwa asilimia zile zile. Amen. Okay, tajiri ana furaha kwa sababu ana mali, lakini huyu mwingine ambaye ana mali naye si furahi? Hapana, naye afurahi kwa sababu gani? Kwa sababu yuko na Yesu ndani yake. Furaha yake haitokani na mali tena, furaha yake inatokana na uwepo wa Yesu ndani ya moyo wake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, alichubuliwa kwa makosa yetu na adhabu ya amani yetu imewekwa juu yake. Kwa nini una amani? Kwa ukiona mtu ana amani, hajui kazi ya msalaba ni nini. Kwa sababu inasema hivi, adhabu ya amani yetu, maanake sehemu ambapo ilitakiwa usiwe na amani, Yesu ameshasimama na amechukua hilo jambo, amelibeba yeye. Kwa hiyo amani ikikosekana kwako, mtu wa Mungu, haujajua kazi ya msalaba vizuri. Kwa sababu kazi ya msalaba ni kukulipia gharama yote, ni kufanya kila kitu ambacho wewe ulipaswa ufanye wewe kama ishara ya kulipa gharama dhambi zako. Yesu amelipa hizo gharama tayari. Haleluya, haleluya. Wakolosai anasema kwa maana tulikufa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwa wakati Yesu yeye amekufa msalabani, na sisi mtu akibatizwa ile anavyozamishwa katika ulimwengu wa roho, inamaanisha naye amekufa pamoja na Kristo na tumefufuka pamoja naye. Unavyoibuliwa hivi kutoka kwenye maji mengi, na wewe umefufuka pamoja na Kristo. Kwa kama Yesu alivyokufa na kufufuka, alitoka na ushindi, na wewe ushindi uko nao. Haleluya, haleluya. Haupaswi kuumia. Maisha yanaweza akaleta tafsiri nyingi, maisha yanaweza kuleta kurasa nyingi zenye matukio mbalimbali. Hayo matukio yote hayapaswi kuiondoa amani yako, hayapaswi kuondoa furaha yako, hayapaswi kuondoa upendo wako kwa watu, kwa sababu Yesu alishalipa gharama tayari. Kwa hiyo unatakiwa utembee ukijua kabisa kwamba wewe ni mshindi, kwa sababu Yesu alishashinda hata mauti. Haleluya. Kwa nini unakuwa mnyonge? Eti kwa sababu hujapata kazi? Kwa sababu mume wako amechelewa kurudi nyumbani? Hey, hey. Eti unakosa amani kisa nini? Kuna mtu mmoja alisema atanialika kwenye sikukuu, hajanialika, kwa hiyo sina amani. Hey, watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu. Kwani pilau nyingine kwenu? Sasa mtu amenuna, kwani baba fulani hajaniletea chakula? Hey, mtu wa Mungu. Kwa hiyo baba fulani, furaha yako mpaka baba fulani akuletea chakula cha sikukuu. Hey.
Amen.
Sema amen. Adhabu ya amani yetu ameichukua, amechukuliwa kwa makosa yetu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usijihukumu tena, usione wewe ni mdhambi tena. Maadamu Yesu alishalipa gharama, wewe kazi yako ni moja tu: Baba, nimekukosea na tubu kwa damu yako nitakase. Amen. Damu ya msalaba inakusafisha, unakuwa safi tena na una haki ya kupata haki zako tena kutoka kwa Baba. Haleluya, haleluya. Sema sipaswi kusononeka, sipaswi kusononeka. Amen. Piga makofi kwa ajili ya Bwana sasa. Haleluya. How comes? Inakuwaje unakuwa mnyonge? Inakuwaje unakuwa na huzuni? Inakuwaje unakosa furaha? Inakuwaje unakuwa eti mtu wa huzuni kwa sababu na mambo fulani hayajakaa sawa? Mtu wa Mungu, hakuna jambo gumu ambalo mbele za Mungu haliwezekani. Ukiona jambo lako Mungu hajalifanya, ameamua ubaki hivyo na ana furaha nalo. Amen. Sasa hii ni revelation, huu ni ufunuo, utawatelewa wachache. Usije ukasema kwa hiyo mimi nikiwa maskini Mungu is happy. Hawajui watu wa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu amesema hivi, sipaswi kusononeka kwa chochote. Maana yake haya maisha nilionayo Mungu ana furaha nayo. Asimaanishi hivyo.
Amen. Amen.
Ukikosa hela ni rahisi. Ukikosa ni rahisi kupigwa na shetani ukapigika kirahisi. Kwa sababu ukikosa hela, kama ni binti atakuja mbaba, atataka kukuhonga ukafanye dhambi. Hela unahitaji. Amen.
Amen.
Hela unahitaji. Jambo lenyewe ambalo baba analitaka halikuachi na alama. Unasema, kuna atakaye niona? Hapana. Kama ni Yesu utamaliza.
Nikipiga magoti chumbani nikitubu basi. Baba shilingi ngapi? 100,000. Anipe, umechukua umeenda. Haya, hiyo 100,000 itabaki milele, sitaisha. Vipi mahusiano yako na Mungu? Yamekwisha. Pigia Yesu makofi, amejibu vizuri. Mahusiano yamekwisha. Kwa nini yamekwisha? Kwa sababu ulikuwa unajua kabisa mimi nimeokolewa kwa damu. Mimi nimeokolewa, niko safi mbele za Mungu. Niko okay, si ndio? Kwa kama nimemwomba Mungu juu ya jambo fulani na Mungu ameshindwa kunitendea, sio kwamba ameshindwa kwamba hawezi, ila Mungu anajua wakati sahihi wa kunitendea. Amen. Amen. Anasema hakika, anasema amedharauliwa na kukataliwa na watu. Kwa hiyo wewe unakataliwa na watu, si ndio? Kuna watu wanakukataa, usiogope. Yesu amekataliwa. Yesu amekataliwa na watu kwa ajili yako. Ningekuwa naongea na Waingereza ningesema on your behalf. Amen. On your behalf, yani kwa mbadala wako. Yesu amekataliwa kwa mbadala wako. Sasa kama Yesu amekataliwa na watu, wewe alishalipa gharama. Wewe unakataliwa na watu wanakosa furaha. Wanakukataa watu, unakimbia kwa Yesu. Yesu hawezi kukataa, atakumbatia na utakuwa salama zaidi. Haleluya. Haupaswi kuogopa ati familia inakutenga, watu hawakutaki, si mwanamume hakutaki. Na katika watu wanaoteseka kwenye hali wa dada, wa mama, mwanaume hamtaki tu. Sasa mwache, hakutaki, hujamvutia, mwache. Wewe nenda kwa Yesu, utakuwa salama zaidi. Haleluya. Hey, kama mwanaume hakutaki, hajaona thamani yako, achana naye. Yesu ameona thamani yako na ndio maana amekufia msalabani. Na uzuri ni kwamba, good news ni kwamba, habari njema ni kwamba Yesu hajamfia mfupi akamsahau mrefu. Yesu hajamfia mrefu akamsahau mfupi. Yesu hajamfia mnene akamsahau mwembamba. Yesu amefia wote. Maana kwake wote tuko sawa na tuna haki sawa na tuko salama. Haleluya. Hey. Why are you becoming sad? Kwani wewe mnyonge? Kwani wewe mdhaifu? Kuwa na furaha, mtu wa Mungu. After nikwambie kitu ukweli ni kwamba hata ambaye leo anakupetipeti, unayemlilia atakuachaga tu. Unaona vizuri eh? Unaona vizuri mtu wa Mungu? Acha kutegemea faraja yako kutoka kwa watu. Watu leo watakufariji. Nikwambie kitu. Kila mtu anayekusogelea sogelea kwa upendo, kuna kitu chake anataka. Elewa vizuri eh? Kila mtu anayekusogelea kwa upendo, kuna kitu chake anataka. Trust me, niamini mimi ni mtumishi wa Mungu na kueleza haya. Labda kama huo upendo ni wa kimungu, huo hauna shida. Hauna shida. Lakini mtu anasema hivi, nakupenda, ila upendo wake uko hapa. Ah, huyo hana shida. Huyo anachotaka yeye ni uende mbinguni. Amen. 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 Lakini mtu ambaye anakusogelea sogelea tu, anakupetipeti tu, lakini upendo wake hauna msingi mzuri. Hautujui kama ni upendo wa kimungu au ni upendo wa mali au ni upendo wa kitu fulani, lakini anakupenda penda. Huyo mtu wa Mungu ipo siku akikipata kubwa kubwa, anapiga kubwa kubwa, kubwa kubwa, si ndio eh? Hao ndio wanadamu. Lakini yupo Yesu ambaye alikupenda bila sababu na akachukua madhaifu yako na akafa msalabani kwa ajili yako, na kwa kupigwa kwake wewe uko huru tena, wewe una uzima tena, wewe una amani tena, na kwake uko salama. Haleluya. Haupaswi kuwa mnyonge. Haupaswi kuwa mnyonge. Ukitaka kujua kinachokueleza, jiulize, huyo rafiki uliye naye ndio ambaye umeanza naye maisha? Wale walioondoka waliondoka kwa sababu gani? Sema walipata walichokitaka au walikikosa. Si ndio eh? Wale ambao waliondoka, niamini mimi mtu wa Mungu, they got what they wanted. Walipata walichokuwa wanakitaka. Wadada, mwanaume, yani wewe nikikutazama na najiona kabisa niko salama. Yani wewe ni mrembo, si nini? Ana jambo lake anataka. Siku umejisahau kampatia. Wewe mbona kama ng'ombe hivi unafuatilia fuatilia nini wewe, kondoo nini wewe? Jamani, kutoka kuwa baby honey sweetie mpaka kuja kuwa kondoo mbuzi. Hey, they got what they wanted. Walipata walichokuwa wanakitaka. Lakini upendo wa kweli wa Kristo Yesu, upendo sio na sababu. Mtu akikupenda kama anakupenda, mwambie umependa nini? Awe specific. Amen. Na kufundisha tricks za maisha. Sema amen. Mwanaume akija dada nakupenda, mwambie kaka usizunguke, umependa nini? Sema tu. Tumalize tu hapa, tusipotezane muda. Umependa nini? Kama ni shape, sema umependa shape. Kama ni sura, sema umependa sura. Akisema nimekupenda wewe, mwambie kwa wapi? Maana mimi ni mwingi, mimi ni huyu, mimi ni huyu, mimi ni huyu. Umenipenda kwa huku, kwa huku, kwa huku au kwa wapi? Awe specific, si ndio?